Nataka niwaambieni watu wa Katoro, ukweli, tufanyeni siasa. Siasa ni mawazo yanayopingana, wacha tuyafanye, lakini tusichukue muda mwingi tukaruhusu kutukanana, tukaruhusu kudhalilishana, tukaruhusu viongozi wa nchi yetu wakatwezwa utu wao, wakaonekana dhalili kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye amekuja tena siku moja halafu kesho yake akaondoka. Katoro haikuwa hivi, wala kuwa hivi Katoro si kwa bahati mbaya. Kuna watu wameteseka Katoro kuwa hivi, mkiwemo ninyi. Akija mtu akakwambia hapa mko choka mbaya, maana yake anakutukana mbele ya mkeo, kwa sababu kweli ni kwamba Katoro haifanani hata na kwao wanakotoka, maana wengine na wajua walikotoka kwao. Sasa tukiwa tunazungumza siasa, watu wa Katoro wasikilizeni watu, waacheni waje. Na mama amezungumza ruksa mikutano, tuwapeni nafasi tuwasikilize, lakini kamwe tusikubali. Watu wa CCM sisi ni wengi. Nataka niwaombe watu wa chama changu, ushindeni ubaya kwa wema. Wakiwatukana msijibu, maana kutukanwa, hata Kristo alitukanwa pamoja na kuwaokoa wanadamu. Ushindeni ubaya kwa wema. Akitokea wa Chadema ni ndugu yako, akitokea wa Kafu ndugu yako, akitokea wa ACT ndugu yako, akitokea wa NCCR Mageuzi ndugu yako, akitokea asiyekuwa na chama ndugu yako. Na nyie watu wa CCM, ukitokea msiba kwa watu wa Chadema, nendeni na mavazi yenu. Tena wakati wanalia wakina mama, sambaeni kwenye majiko yao. Chakyaba yanga soyara gingwi beje gishikome mbabegeje moto abacheragwa noro ba Chadema, wahubirieni upendo. Wakija wamenuna, ninyi tabasamuni, kwa sababu mtaushinda ubaya kwa wema. Watakuja na kesho na kesho kutwa, wasikilizeni. Lakini jambo moja nawaomba, wapuuzeni, kwa sababu hawana hoja. Mengine wanayajua, wanajifanya hawayajui. Ukiwauliza ndani ya mioyo yao wanakuambia kwa kweli ingana tuilia. Mimi mwingine si nimesoma nao. Ameshuka kwenye jukwaa anasema, Katoro pamebadilika. Mmoja mmoja nimesoma naye ananiambia, Katoro pamebadilika hivi ndoto. Nikamwambia, si ulisema hamna kitu? Kwa kweli kuwatoa itakuwa kazi. Nikisema hivyo nadhani mnamuelewa. Sasa kama hali ndiyo hiyo, nataka niwaombe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naomba niwaambieni, sisi tuna dini zetu. Mama huyu amefanya kazi kubwa sana. Mimi nimefanya kazi serikalini na wenzangu wako hapo watakuwa mashahidi, watawaambieni. Hakuna jambo lolote analotaka zaidi ya kuona Tanzania inabadilika. Inawezekana kuna watu hawaelewi kwa sababu ya habari ya kusikia. Nataka niwaambieni nikiwa shuhuda, achaneni na watu wanaozungumza, matendo yake yanamtangaza kuliko hata anavyosema. Maandiko matakatifu yanasema mtawatambuaje? Hakuna muujiza wa kuwatambua watu wanaosema uongo, mtawatambua kwa matendo yao. Hata wanaosema ukweli mtawatambua kwa matendo yao. Mama anatambulika kwa matendo yake. Amejenga barabara. Leo tuko Katoro. Kulikuwa na taa hapa? Kulikuwa na lami za mitaani? Kale homenza hena. Ekatorango kale ka kijiji. Ahena habisa kabano baleja hanata ku ng'ombe aho. Ulomala na kusala basikeli na kushoka kubingwe. Ya ulowenka hanata umnu na kulala mwana munyuma mpaka ni hela joshi abaza kunchora kena bana bajiza bugatorwa. Katoro ya belile keke. Ya ale umwe katoro hena watule mwera soko na kukolera soda. Keke mnu hena onkangera suti. Ekatoro helu ni bajako ko bakaja tu Katoro. Na nazungumza kuwaomba watu wa Geita, na kwa sababu mimi ndiye waziri wa madini, niwaombe watu wa Geita wala msivunjike moyo. Ametokea mtu anasema eti masoko yameuzwa. Wengine wakati mwingine wanasema Geita ni kama mapepo. Soko likiuzwa nani wa kwenda kuliuza? Soko la madini nani aliuze? Wala msisikilize, hizo ni porojo za kawaida. Lakini ninachowaomba jambo moja, kama alivyokasema Kanyasu, wakija msiache kwenda, lakini kama una shughuli nyingine endelea na ratiba zako, kwani lazima uende?
Yani ulengosha ntale uti ukalemba kule nakapehito kadonja kangumpe nao. Yani ukatamanye kilo kwa kalenga. Yani wewe una chama ambacho ajenda zinabadilika kila siku. Juzi walikuwa wanatuambia katiba mpya. Imeenda wapi katiba mpya? Wamepiga U-turn, wako bandari. Kesho nikitokea mabahingiti boshia, wanaanza boshia wabubi. Watu hawana ajenda, wanakuhangaisha kitu gani? Nenda kafanye shughuli zako, chapa kazi. Moja, watu wa Katoro, msigombane kwa vyama vyenu. Wako watu eti hapa wanatu vyama. Wewe Chadema kwa hela bali makao makuu. Akatoa aliomuwe Chadema kwa hela Mbowe. Mama Samia na Mbowe wanakaa wanakunywa chai. Wewe uko no Aruba. Unakaa chama kako. Abiyoko nako baleria supu. Baleria mpani na kizungu na kukoro batolaka hii Korea. Mbowe niambie kakangu unaendeleaje? Mama tunaendelea vizuri. Demokrasia inaimarika. Wanakunywa chai. Wewe uko no Aruba. Alafu lomba Chadema walunya kana nani waruba kaketeketeke kole hage wikinya kama hapo pilipili. Unamwangalia mtu anajua anaijua Chadema. Obesa mwibunge mwana mo bale maba Chadema babyara na ba CCM. Bale mabakosha ba Chadema bale na bakema ba CCM. Bale kwa bakema ba CCM bale na bakosha Chadema. Ololyeshi kikanda lyako ja kukingesha batiboja chama. Owikwanda lyako lya makaki kagero watoroko ongena lya CCM olebeka chize kabene barangire chiza bete yabo olobala male bendelea owewe nango otamira le chama hena. Pendaneni, shirikianeni. Wenzenu huko wana vyama vyao, wamebakiza undugu wao. Na mimi nataka niwaambieni, tulio na wajibu wa kuijenga Geita, hakuna mtu mwingine. Na naomba hili nimalizie mwenyekiti. Mwenye wajibu wa kujenga Geita ni sisi. Nawaambia ni ukweli. Mwenye wajibu wa kujenga Geita ni sisi. Hakuna kitu kibaya kama unatoka kwenye nchi yako unaenda kwenye nchi za wenzako. Tena wengine hawana hata rasilimali, wamejenga nchi zao zimebadilika. Sisi tuko bize na siasa, kumsema fulani kumsema fulani, utadhani tutajiletea maendeleo, tunajichelewesha. Tupendane, tujenge Geita yetu, tuijenge Busanda yetu, tujenge Katoro yetu. Watoto wa watoto wetu wakija wakute Busanda bora zaidi, Geita iliyo bora zaidi kuliko ile tuliyoikuta. Na hiyo ndio itakayokuwa fahari yetu, na hiyo ndio itakuwa heshima yetu kama watu ambao Mungu ametupa uhai kwa ajili ya kujenga nchi.